Palikuwa na familia ya mama mmoja, alikuwa na binti yake wa kike. Huyo binti aliitwa ANNA. Pia kulikuwa na familia nyingine ambayo ilikuwa na kijana. Kijana huyo aliitwa Hans. ANNA na Hans walisoma shule moja. Wote walianza darasa la kwanza shule moja. Wameanza kusoma pamoja hadi darasa la saba. Hatimaye wakafaulu. Walivyofaulu, ANNA alienda kusoma. Hans pia alienda kusoma. ANNA alifanikiwa kusoma, akafaulu na akapata kazi. Lakini Hans yeye alikuwa bado akiendelea kusoma. ANNA alivyopata kazi, alikuwa hana budi kurudi nyumbani. Ilibidi arudi nyumbani aendelee na kazi yake. Amerudi nyumbani akaendelea na kazi yake. Baada ya hapo akasahau kila kitu kwenye maisha yake. Hans naye ilikuwa hivyo hivyo. Amesoma akamaliza. Alivyomaliza akarudi nyumbani. Akiwa stendi anashuka kwenye basi akamuona ANNA. ANNA hakumuona Hans. Hans akaita, ANNA, ANNA. ANNA akageuka. Alivyogeuka akamuona Hans. Alishikwa na mshtuko, akashangaa pia. Akakimbia kwa Hans akamkumbatia. Hans akauliza, ANNA, upo? ANNA akajibu, ndiyo nipo. Hans akauliza tena, ni wewe ANNA? ANNA akajibu, ndiyo, ni mimi. Basi Hans akamwambia ANNA, ANNA nimekumisi. ANNA akajibu, umenimisi? Hans akajibu, ndiyo. Basi ilibidi Hans amwambie ANNA, tusiwe na muda wa kupoteza. Sasa ni wakati wetu kukaa pamoja na kujadili maisha. Hans alikuwa akirudi nyumbani. Alipofika stendi akamuona ANNA. Alivyomuona ANNA ilibidi amwite, ANNA, ANNA, ANNA. ANNA alisikia, akageuka. Alivyogeuka akamuona Hans. Alivyomuona Hans akamkimbilia. Baada ya kumkimbilia alimkumbatia. Alivyomkumbatia akamuuliza, Hans, umerudi? Hans akajibu, ndiyo nimerudi. Wewe umerudi muda tu? ANNA alijibu, ndiyo, nina muda nimerudi nyumbani kwa sababu nimeshapata kazi na nimemaliza masomo. Basi Hans akamwambia ANNA, ANNA, tunaweza kupata sehemu moja tukakaa tukaongea? ANNA akajibu, sehemu moja tuongee? Mama ameniagiza, sitaki kuchelewa nyumbani. Hans akamwambia ANNA, ni kwa dakika chache tu, angalau 5 tu zinatosha. Basi ANNA akakubali. Wakaondoka, wakatafuta sehemu, wakakaa, wakatulia. Hans akamuuliza ANNA, najua tumekaa mbali kwa muda mrefu. Nina swali moja nataka kukuuliza. Sijui kama utalikubali. ANNA akauliza, ni swali gani hilo mpenzi? Hans akajibu, ANNA, unanipenda? ANNA akatulia. Hans akauliza tena, ANNA, unanipenda? ANNA alitulia kwa dakika 5, hakujibu chochote. Hans akauliza, ANNA, mbona umekaa kimya kwa muda mrefu? ANNA alicheka. Mpenzi wangu, nimefurahi kusikia hivyo. Nakupenda, tena nakupenda zaidi. Wow, Hans alifurahi. Akamuuliza ANNA, ANNA, utakubali nikuoe? ANNA aliguna. Hans akauliza, mbona unaguna? Akasema, hapana, nimeshangaa kwa sababu ni ghafla sana. Basi Hans akamwambia ANNA, ANNA, ni muda mrefu mimi nakupenda na ndoto yangu kubwa ni wewe kuwa mwenza wangu. ANNA alibaki anashangaa, akasema, du, kumbe unahitaji iwe hivyo? Ndiyo. Hans akamwambia ANNA, ANNA, nataka kukuoa. ANNA alistaajabu. Alistaajabu zaidi ya kustaajabu tena. Akasema, Siwezi kukubali kwa sasa, napaswa kuwaambia wazazi wangu hili. Hansi hakuwa na haraka, akamwambia sawa, na mimi pia nahitaji kuwaambia wazazi wangu hili jambo, kwa sababu hatuwezi kulifanya sisi wawili peke yetu. Basi Anna alikubali, wakawa wameelewana. Anna akamwambia Hans, nimekumisi, nahitaji kuondoka, mama atakuwa ananisubiri nyumbani, naomba nikukumbatie japo kidogo tu niende nyumbani. Hansi akamwambia Anna, usijali, wala hakuna tatizo, unaweza kunikumbatia kwa sababu mimi ni mpenzi wako. Basi Anna alimkumbatia Hans takriban dakika 3. Baada ya hapo waliagana. Hansi alienda nyumbani kwao na Anna alienda nyumbani kwao. Hansi alipofika nyumbani alipokelewa kwa furaha, akafanyiwa sherehe, amerudi salama na amefanya masomo yake vizuri. Basi Anna alipofika nyumbani, haraka haraka alikimbia kwa mama. Alivyokimbia kwa mama, akafika akiwa na hema. Mama, mama, nina jambo zuri nimekutana nalo huko. Mama akamuuliza, jambo gani Anna mwanangu? Anna akamwambia, mama, vitu ulivyoniagiza sokoni kwanza nimeleta. Naomba nikueleze jambo hili. Nahisi litakuwa ni zuri kwangu na kwako pia, hata kwa baba. Niambie mwanangu, hakuna shida. Anna alitulia, akatafakari, akajiuliza, nianze na lipi nimwambie mama? Lakini alivyotafakari akasema, nitaanza na lolote kwa sababu yote ni mema. Akamwambia, mama, unamkumbuka Hans? Mama akajibu, ndiyo namkumbuka. Vipi? Mama, nimemwona Hans stendi, pia tumekutana. Mama aliguna tu, mmekutana? Anna akajibu, ndiyo tumekutana. Ehe, ikawaje? Anna akajibu, tumeongea, tumesalimiana. Baada ya hapo, ndiyo tumekutana stendi. Mama akauliza, ikawaje? Hapana, haikuwa kitu, lakini nina jambo naomba nikueleze. Mama akatulia, akamwambia Anna, wewe ndio mtoto wangu wa pekee, niambie chochote mimi nitakubali. Anna akauliza, kweli mama? Mama akajibu ndiyo. Kweli mama? Ndiyo. Basi Anna akamwambia mama yake, mama, Hansi anataka kuja kunichumbia kwa ajili ya kunioa, yaani tufunge ndoa pamoja. Mama alitulia kwa dakika 2, akamtazama Anna. Baada ya kumtazama Anna, akatazama pembeni. Anna alivyoona vile, ikabidi amuulize mama yake, mama, vipi? Kuna nini? Mbona naona kama hauko sawa? Mama akajibu, samahani mwanangu, siwezi kuruhusu hilo litokee kwa sababu Hansi ni kijana maskini sana. Kwao hawana pesa, hawana chochote wala kitu chochote. Na wewe mwanangu ni tajiri, sasa hivi una kazi yako. Unahisi Hans atakufaa kwenye maisha yako? Anna akajibu, mama, Hans ni mwanaume ninayempenda. Nimekuwa naye kwenye mahusiano takriban miaka 20 sasa. Toka tupo shule ya msingi tulikuwa kwenye mahusiano. Iweje leo mama ukatae? Mama akasema, sijapenda na wala sipendi. Sitopenda mwanangu, utanisamehe kwa hilo. Mama alinyenyuka akiwa ameghadhabika. Anna alikimbia chumbani kwake. Akaingia chumbani akajifungia. Alilia sana. Amelia, baada ya kulia akawaza, akasema kwa nini nisiondoke kwa Hans? Lakini alivyotulia akili ikamjia, akasema inabidi nitulie nimsikilize mama. Basi maisha yakaendelea siku 2 3, Hansi na Anna wakakutana barabarani. Baada ya kukutana, Hansi ilibidi amuulize Anna, Anna, uliongea na wazazi wako? Anna akajibu ndio, nimeongea na mama, lakini. Hansi akadakia, lakini nini? Lakini nini? Lakini mama kama nini? Niambie Anna, kama mama hajakubali. Hansi aliinama akaanza kulia. Anna akamwambia, samahani sana Hansi, nahisi ndoto yako nakwenda kuifuta. Ndoto ya kuwa mimi mkeo nahisi inafutika. Hansi alimtazama Anna Akamwambia, kweli? Anna akajibu ndio. Basi Hansi ilibidi aondoke. Baada ya kuondoka akarudi nyumbani, alikata tamaa, akaendelea na maisha mengine. Ikapita miaka 2 baadaye, Anna alikuwa ametafutiwa mchumba na wazazi wake. Mchumba huyo alikuwa amesoma, pia alikuwa na pesa nyingi zaidi. Ndicho hicho kitu wazazi wake walikuwa wakikipenda. Walipofika nyumbani wakamwita Anna. Anna, samahani mwanangu, na kuomba mara moja. Anna bila kusita akaja kwa mama yake. Alipofika kwa mama yake akamuuliza, mama, hawa ni akina nani? Mama akamwambia Anna, hawa ni wachumba, wamekuja kuchumbia, wanataka kuoa. Anna aliguna, kunioa? Mama akajibu ndio, inabidi uolewe mwanangu, kwa sababu Hansi hakufai, naomba umpoteze katika akili yako. Basi Anna alikuwa hana budi kukubali, kwa sababu alikuwa akipenda furaha ya wazazi wake izidi kusonga mbele. Basi wakafanya maandalizi ya ndoa. Baada ya kufanya maandalizi ya ndoa, Anna aliolewa. Ameolewa akaondoka kwa wazazi wake. Hansi alipata taarifa pia. Hansi hakukata tamaa. Baada ya hapo aliendelea na maisha mengine. Hansi alianzisha maisha mengine mapya. Alikuwa amekubaliana na jambo la kumpoteza Anna. Basi Anna alikuwa kwenye ndoa kama mama wa familia. Alipofika kwenye ndoa aliyoyakuta hakutarajia kama angeyakuta yale, maana mume wake alikuwa ni mkorofi, mlevi, hapendi majirani. Pia alikuwa anapenda kuongea ongea sana. Anna alikuwa akiishi na mumewe kama adui yake. Kwa siku zilivyozidi kuendelea, maisha yakawa magumu zaidi na maisha duni. Anna alifanikiwa kupata watoto watatu. Basi Hansi naye alikuwa akiishi maisha yake nyumbani. Umri ulizidi kwenda. Hansi akaona du, naelekea kuwa mzee. Je, mtoto wangu wa kwanza atahitajika kuniita babu? Sio kweli. Inabidi nitafute mke nioe. Hansi alitafuta mwanamke akaoa. Maisha ya Hansi yalikuwa mazuri zaidi ya mwanzo. Ndipo hapo alipoanzisha familia ya yeye na mkewe. Hatimaye naye alifanikiwa kupata watoto watatu. Hansi alikuwa na watoto watatu, pia Anna alibahatika kupata watoto watatu. Maisha ya Anna yaliendelea. Mumewe Anna aliugua. Alivyougua, aliugua takribani mwaka mmoja na nusu. Hivyo hivyo wamemtibia, wakampeleka kila aina ya hospitali, lakini hakupona. Mungu sio Asumani, mumewe Anna alifariki. Anna alilia sana. Kiufupi, kwa upande mwingine alifurahi kwa sababu ameepuka na jaribu. Basi Anna hakuwa na budi kurudi nyumbani. Alichukua familia yake ya watoto watatu wakarudi nyumbani. Wamerudi nyumbani wakaendelea na maisha mengine. Hivyo hivyo Hans alibahatika kupata mtoto mwingine. Hans alikuwa na watoto wanne. Wameishi na mkewe. Ndipo hapo mkewe alipata shambulio la moyo. Alipopata shambulio la moyo alipoteza maisha. Alipopoteza maisha, Hans alibaki na watoto wake wanne. Alipobaki na watoto wake wanne, alibaki kulea familia yake. Alilia sana baada ya mkewe kutoweka. Alikumbuka magumu yaliyomtokea mwanzo, akahisi ni mtu mwenye mkosi siku zote. Alilia sana. Siku moja alifunga safari na kurudi nyumbani na familia yake ya watoto wanne. Alivyorudi nyumbani alikaa kama siku tatu. Akiwa nyumbani alipewa stori kwamba mumewe Anna alifariki, akamwachia familia ya watoto watatu. Basi Hans alienda nyumbani kwa kina Anna. Du, alivyomkuta Anna sivyo alivyomwacha, kwa sababu Anna alikuwa amechakaa sana. Anna sio yule wa zamani. Anna sio binti aliyomtarajia. Amekuwa binti mchafu, haeleweki, na watoto wake ndio hivyo. Du, Hansi alisimama na kumtazama Anna. Alishindwa anzie wapi. Ndipo akajikaza, akaenda, akamwita Anna. Anna alistuka. Hans, ni wewe? Akasema ni mimi. Hey, umebadilika. Hansi akasema kawaida, ni hali ya maisha tu inatokea. Basi Wakakaa wakaongea mawili matatu, wakabadilishana mawazo, kila mtu akarudi nyumbani. Anna akaona isiwe tabu, ngoja nitafute simu nimpigie Hans. Akatafuta simu, akampigia Hans. Hans, uko wapi? Hans akajibu, niko nyumbani. Unafanya nini kwa sasa? Nipo tu. Anna akamwambia, tunaweza kuonana? Hans akajibu, kuonana? Ndiyo tunaweza. Akasema sawa, naomba kuonana na wewe. Sawa. Hans na Anna wakaonana. Anna alikuwa akilia sana, tena akilia kwa uchungu. Akamwambia Hans, Hans, samahani, hiyo ilikuwa ni wazazi wangu. Sikutarajia kama ningefika hapa. Nimepoteza mume, pia nimepoteza kazi. Sina kitu chochote kwa sasa zaidi ya watoto wangu. Hans akamwambia pole, ni hali ya kawaida. Hata mimi pia nimepoteza mke wangu, japo kwa sasa nina watoto na kazi yangu. Basi Anna akamwambia, Hans, unanipenda? Hans akajibu ndiyo. Basi Anna akashauri, Hans, kwa nini tusiishi mimi na wewe na watoto wetu tukawa familia moja? Hans akamwambia, kwa sasa watoto wangu wanahitaji sana mama ili wapoteze mawazo. Nahisi hilo litakuwa ni jambo jema. Basi Anna akamwambia, nilikuwa naomba tuishi pamoja kama mke na mume, tuweze kulea watoto. Hans akamwambia, hakuna shida, tunaweza kuishi pamoja, tukalea familia, wote tukawa familia moja. Anna alirukaruka kwa furaha, akafurahi, akasema, asante sana Hans, nahisi nimempata Hans yule wa zamani. Sasa nitafungua ukurasa wangu mpya wa maisha yangu. Basi ikawa hivyo, Anna na Hans walioana, wakaanzisha familia na watoto wao. Walikuwa na familia yenye furaha na amani, pia na watoto wao walipata elimu wote kwa ujumla. Watoto wote walifanikiwa kusoma, wakajua kwamba huyu ni baba na huyu ni mama. Basi Hans alifanya sherehe kwa ajili ya maisha yake mapya. Alialika ndugu, jamaa na marafiki wakasherehekea. Baada ya hapo, maisha yalikuwa ni mazuri sana kwa Hans na Anna.